Ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa 10 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi na Jacob Martin na rusha matangazo haya leo ni Prosper Rutega. Unaweza kutembelea katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz na huko utaweza kupata habari mbalimbali, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, na unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Basi nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema wakimbizi wa Burundi wasema serikali yapaza sauti kimataifa, wazitaka jumuiya za kimataifa washirika kusaidia mchakato wa kuwarudisha kwao kwa hiari, kuweka sawa mazingira ya ndani. Lakini KIA yataja matunda ya juhudi za Samia, nao polisi wazungumzia usalama wa wanahabari. Lakini Spika Dr. Tulia kuongoza IPU, na watumishi msiogope kununiwa na waajiri. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nimeweka katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Royal Tour, neema watalii, safari KIA. Habari inaendelea katika ukurasa wa 20. Tanzania ishukuru Benki ya Dunia kuitengea trilioni 5, lakini bilioni 1.9 za jenga miundombinu ya afya Mwanza. Mashauri ya kikodi biashara ya msubiri Dr. Luhende. Ukijipatia nakala yako hii ya Habari Leo, basi utaweza kusoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima, NHC kuvunja nyumba zote chakavu nchini, lakini mifugo tishio uhai wa hifadhi za taifa. Naye Majaliwa washauri sera bora kumlinda mtoto wa kike. Nimeweka katika gazeti Jamvi la Habari habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema Majaliwa asema tutaendelea kuwapa kipaumbele wanawake kujenga usawa, lakini WB yaipa Tanzania mkopo wa trilioni 5. Na habari hizi zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, utafiti wa baini maadui watatu bado tatizo, lakini wasiojulikana walivyovamia wakazi na kuwajeruhi. UN yampa kongole Samia usawa wa kijinsia. Na nimeweka katika gazeti Mwananchi Tanzania, na habari kuu inasema sakata la ufaulu kwa mawakili tumejikwaa hapa. Hayo ni maneno kutoka kwa Shivji. Lakini tatizo la ajira kufumua mfumo wote wa elimu, uhaba manesi wabobezi, bomu jipya sekta ya afya, lakini fursa tele soko nyama ya mbuzi Uarabuni, mauzo yafikia shilingi bilioni 8.8. Na hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa hizi za mbele, na unaweza kusoma habari zetu kwa ukamilifu zaidi ukitembelea katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Na nikukumbushe tena, unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea katika tovuti ya M-Paper, lakini ukipakua application ya Times Majira huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure. Na nilio katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Waziri Mchengerwa awapa donge nono Tembo Warriors, awatia nguvu Serengeti Girls dhidi ya Japan leo. Lakini Mwethiopia kuhukumu mechi ya Al Hilal na Yanga. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, historia mpya kuandikwa, lakini Tembo Warriors warejea na mikakati kabambe. Serengeti Boys kufa kupona Ethiopia. Katika gazeti Uhuru kweli daima, Yanga yaifanyia umafia Al Hilal, Tanzania dimbani kombe la dunia, na Serengeti Boys fiti kuivaa Sudan Kusini. Nime katika gazeti Jamvi la Habari habari kuu unasema mrithi mikoba ya Juma Dodoma jiji huyu hapa. Lakini Klopp amshutumu kocha mkuu Arsenal. Basi patena nakala yako hii ya Jamvi la Habari kwa habari kamili. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, serikali yaigeukia Yanga mechi CAF, lakini Mgunda aishusha pressure Simba Sports Club. Na katika gazeti Mwanasport, katika ya michezo na burudani, ambalo gazeti unatumalizia usomaji wa magazeti ya siku ya leo, habari kuu nasema Yanga yatumia mbinu za Simba, vigogo watumia akili nyingi, Ibenge sasa alia na Mayele.
Lakini yapania heshima viongozi wa mpiga saluti. Nao Serengeti Japan ni vita. Basi patia nakala yako hii ya Mwanaspoti katokea michezo na burudani, na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Na ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kabisa kwa ukamilifu zaidi. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kwa application ya TimesMajira. Basi pia usahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nilirusha matangazo haya leo ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.